Usaidizi wa uonevu ama maumivu.
I own a business, a counseling business there
Pia na yeye anamiliki biashara ya ushauri na vitu vingine
with about 30 counselors.
ambayo ninasimamia washauri kama 30,
And its name is Lighthouse.
na jina lake ni Lighthouse ama nyumba ya nuru.
So you're the Lighthouse of Africa,
Kwa hivyo Kenya ni nchi ya nuru ya ulimwengu,
and I'm the Lighthouse of Virginia.
lakini yeye ni nyumba ya nuru ya Virginia.
I will start with my favorite life verses.
Nitaanza kwanza na nukuu nzuri zangu za kibiblia za maandiko.
Isaiah 61, 1 through 4
Isaya 61 mstari wa kwanza hadi wa 4.
says, "The Ruach, the Spirit of Adonai Elohim, is on me,
Roho wa Bwana yu juu yangu,
because Adonai has anointed me to proclaim good news to the poor.
kwa maana amenitia mafuta kuhubiri habari njema.
He has sent me to bind up the brokenhearted,
Amenituma kuwafunga samahani. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wenye unyenyekevu habari njema. Amenituma kuwaganga waliovunjika mioyo,
to proclaim liberty to the captives and the opening of prisons
kuwatangazia mateka uhuru wao, kwa wale waliofungwa habari za kufunguliwa kwao,
to those who are bound, to proclaim the year of Adonai's favor
kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu,
and the day of vengeance, to comfort all who mourn,
kuwafariji wote waliao,
to console those who mourn in Zion,
kuwaagizia hao waliao katika Sayuni
to give them a crown of beauty
wapewe taji la maua badala ya majivu,
instead of ashes, to console those who mourn,
mafuta ya furaha
giving them a garment of praise
badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito,
instead of a spirit of heaviness, that they might be called oaks of righteousness,
waipate kuitwa miti ya haki
the planting of Adonai,
iliyopandwa na Bwana
that he may be glorified.
ili atukuzwe.
They will rebuild the ancient ruins,
Na watajenga mahala pakale,
and they will restore the former desolations of many generations.
watapajenga mahala pakale palipoharibiwa, na watainua mahala palipokuwa ukiwa zamani.
This is the scroll that Jesus takes in Luke.
Huu ndio mfumo ambao Yesu Kristo anauangalizia na kuutazama.
In Luke chapter 4, verses 18 and 19.
Lakini Luka 4
While teaching in 18 and 19, Luke.
Luka 4:18 hadi 19.
Yeah. And while teaching in the temple, he says in verse 21,
Alipokuwa anafundisha katika hekalu, mstari wa 21 anasema,
"Today this scripture is fulfilled in your hearing."
leo andiko limetimika kwenye masikio yenu.
Because Jesus is declaring himself
Kwa sababu Yesu anajitangaza mwenyewe kama utimilifu,
as the fulfillment, the one who came to do all of these things on our behalf.
yeye aliyekuja kuyafanya na kutimiza yote haya aliyoyasoma.
My specialty as a trauma counselor isn't by accident.
Na hali yangu ya kuwa mwalimu wa waliosongwa na mawazo matatizo haikuja kiajali,
Because I am an overcomer
kwa sababu mimi pia ni mshindi niliyepita kwenye machungu na maumivu.
of complex PTSD,
Katika hiyo complex PTSD uliyosikia hiyo,
post-traumatic stress disorder.
hali ya maumivu yanayojitokeza baada ya uchungu fulani na namna kushindwa kuyahudumia.
My biological father left when I was a baby.
Baba yangu mzazi mzaliwa aliniacha nikiwa bado kichanga.
I was even born on his birthday,
Nilizaliwa siku yake ya kuzaliwa
and I never heard from him.
na sikuwahi sikia taarifa zake tena.
So the father wound started very early.
Kwa hivyo maumivu ya ubaba yaliniangamiza mimi.
My mother was married 3 times
Mama yangu aliolewa mara tatu
by the time she was 23
kabla hajafikisha miaka 23,
and had 3 children from 3 different men.
na alikuwa na watoto watatu na mababa tofauti ya wale watoto.
2 of those children were not born of husbands.
Na wale watoto watatu hawakuzaliwa na wale wanaume. Watoto wake wawili hawakuzaliwa na wale wanaume.
Those are my 2 brothers I was raised with.
Hao ndio ndugu zangu niliolelewa na wao.
And then my father had 3 boys
Na baba yangu alikuwa na vijana wa kiume watatu kutoka wanawake wengine,
from another woman. And I never got to spend time with them or meet them.
na sikuwahi ishi na wao au kupata muda na wao.
All 5 of my brothers
Kwa hivyo ndugu zangu wote watano wote wakawa waraibu.
became addicts. All 5 had destructive lives.
Walikuwa na maisha ya uraibu wa madawa ya kulevya na wakaharibu maisha yao.
Only one is clean.
Mmoja tu pekee ndiye aliyekuwa msafi.
But he had to marry 3 times,
Lakini na yeye pia alipitia mfumo ule akaoa mara tatu,
and then he got radically saved.
na sasa akaokolewa pia katika hali hiyo.
And his wife is a worship leader.
Na sasa hivi mke wake ni anaongoza praise and worship.
And I believe my nephew
Na ninaamini ya kwamba mpwa wangu
helped him to change because he wanted to be a dad
alimsaidia kubadilika kwa sababu alitamani yeye awe baba ambaye hakuwa.
that he never had. How many of you know that children can lead parents?
Wangapi mnajua kwamba watoto wanaweza wakawaongoza wazazi wao?
If we let them, their innocence will draw us to the Lord.
Tukiruhusu kutohukumika kwao na kutokuwa na kikwazo kwao kunaweza kusababisha sisi kurudi kwa Mungu.
My stepfather, like Tom's stepfather,
Babangu wa kambo kama babake ya kambo, mchungaji Storm, come again, alikuwa ni mtu wa ghadhabu na hasira, na alikuwa ni mtu wa mateso.
was very angry and abusive. All of my mom's husbands were abusive to her. She had a very hard life.
Wanaume wote waliokuwa wamemuoa mama yangu wote walikuwa watu wa kutesa na mateso.
And so it's not a very big surprise that she was not a very safe mother.
Kwa hivyo haikushangaza kwamba yeye pia alikuwa ni mwanamke ambaye hana ulinzi wala hajisikii kuwa na ulinzi.
I was inspired to tell this piece of the story that's not in my notes.
Nimeshawishika kuongea habari hii ya ushuhuda wangu ambao haikuwa kwenye ratiba yangu.
My family line
Ukoo wa familia yangu umekuwa Marekani
has been in America since before America was America.
kabla Marekani haijaundwa ama hawajapata hata uhuru.
They came over on the Massachusetts Company
Walipitia kampuni ya Massachusetts
and landed before America ever became America.
na wakatua kabla Marekani haijaizaliwa ama kuwaza kama itakuwa Marekani.
They are one of 4 founding families
Ni mojawapo ya familia nne za msingi zilizojenga Marekani,
that helped found Salem, Massachusetts,
ambao walisaidia kujenga Massachusetts 7,
which is known for witchcraft.
ambayo inatambulika kama ngome ya kichawi Sumbawanga hiyo ama Kitui hiyo.
They migrated south,
Kwa hivyo wakahamia kusini,
became slave owners,
wakafanyika wao ndio walionunua watumwa
and helped to plant the spirit of slavery in my country.
na wakasaidia kupanda roho ya utumwa kwenye watawala.
My people
Watu wangu
have bought your people,
wamewanunua watu wenu kuwa watumwa,
and that breaks my heart.
na hiyo inavunja moyo wangu.
I want to repent on behalf of my people
Ningependa kutubu na kuomba msamaha kwa niaba ya watu wangu,
and tell you this is never something that should have happened,
na nikwambie kwamba hiki sio kitu ambacho kingewahi kuruhusiwa kufanyika.
which is why I believe God has called me to restore the brokenhearted.
Ndio maana ninaamini kwamba Mungu ameniita kurejesha mioyo iliyopondeka na kuvunjika.
I was standing on a piece of land one time praying over it,
Nilikuwa nimesimama kwenye kisehemu fulani cha ardhi na nilikuwa nakiombea,
and somebody said, What makes you think you have the right to pull up the spirit of slavery in this land?
na mtu mmoja akaniambia, wewe unafikiria nini? Unawaza nini ukifikiria kwamba wewe unaweza ukang'oa roho ya utumwa iliyopandwa kwenye nchi hii na utawala huu?
And I said, the family line that planted it has to pull it up.
Nikamwambia ukoo na damu ya ukoo iliyopanda huo msururu wa utumwa, ndio familia hiyo hiyo inahitaji kuhusika kuja kung'oa ule mzizi wa utumwa.
Where I live is called First Landing.
Ninakoishi inaitwa sehemu ya kwanza ya kutua.
It's one of the main points of how America became America.
Ndio sehemu ya kwanza iliyosaidia Marekani kufanyika Marekani au kujengeka Marekani kama ilivyo.
And there is many prophetic words about the revival that is coming to our country.
Na kuna unabii mwingi sana ambao umetokea ambao unasema kuhusu uamsho utakaokuja katika ukanda ule wa Kimarekani kupitia mlango huo.
And I believe, like he said,
Na ninaamini kama nilivyosema,
Africa is part of that revival.
na Afrika ni miongoni mwa wale watakaokuja na ule uamsho.
Every time I come here,
Kila mara ninapokuja hapa
I see sending happening.
ninaona kutumwa, roho ya kutumwa ikikija ndani yangu.
And I didn't even know what he taught today.
Na sikuwa ninajua hata kile ambacho huyu mhubiri alihubiri leo.
But I saw the lighthouse, I saw the sending.
Lakini nilikuwa ninaona nyumba ya mwangaza na nilikuwa ninaona kutumwa, kutumwa.
There is a unity coming,
Kuna umoja unaorudi, kuna umoja unaorudi.
but there is also a false unity.
Lakini pia kuna umoja wa uongo wa kitapeli.
So the New World Order will be false,
Kwa hivyo ule umoja wa ulimwengu wa dunia moja utakuwa ni wa uongo, utapeli,
but there will be a real unity in the church.
lakini kutakuwa na umoja kamili ndani ya kanisa
We will cross racial boundaries,
ambao utavunja ile mitambuka ya kutopendana kwa sura.
and we will heal each other's land.
Tutaponya nchi ya mwenzetu, nchi za wenzetu kwa sisi kwa sisi.
This is how Jesus wants his church.
Hii ndilo neno ambalo Yesu anataka juu ya kanisa lake.
In heaven, there's not an American church and a Kenyan church.
Kule mbinguni hakuna kanisa la Marekani wala la Kenya.
There is the church,
Kuna kanisa la Kristo.
a beautiful, unified bride.
Na bibi harusi aliyeumbika katengenezeka kaumbika kawa mtoto nyanya.
But we have to talk about the trauma
Lakini lazima tuzungumzie kuhusu maumivu
that exists in your land.
ambayo inaishi na inadumu katika nchi yenu.
In 2014,
Katika mwaka 2024, 14 samani,
I was doing a vision board,
nilikuwa nafanya nikichora maono mtambuka,
asking the Lord for vision.
nikiuliza Mungu anipe maono.
And he gave me a vision of Africa.
Akanipa maono yanayohusu Afrika
And he said, I'm going to send you.
na akaniambia nitakutuma.
I'm going to send you to tell them about how Jesus heals trauma.
Nitakutuma uende wafundishe namna Kristo anavyoponya maumivu ya ndani.
America will listen to me all day long talk about therapy.
Kama gani?
America will talk all day long
Marekani haitazungumza siku nzima kuhusu Marekani wataongea kila wakati kuhusu afya ya akili na mifumo ya kurejesha afya ya akili,
about mental health and therapy. But when you say Jesus,
lakini unaposema Yesu
closed ears.
wanafumba masikio yao.
But when I come to Kenya, open ears.
Nikija Kenya masikio yamefunguka.
You have an open heaven.
Nyinyi mna mbingu iliyofunguka juu yenu.
There is a blanket in America that holds things down.
Kuna blanketi na uzito mkubwa kwenye anga la Kimarekani la kupenyeza ili upate malango ya kiroho ya Kimarekani.
We are supposed to be the land of the free.
Sisi tunatakiwa tuwe nchi ya walio huru,
And I cannot preach in my country because I'm a girl.
lakini mimi kwetu siwezi hubiri kwenye nchi yangu kwa sababu mimi ni mwanamke binti.
But I come to Kenya and you let me preach.
Nikija hapa Kenya mnaniruhusu ninahubiri.
Thank you. Thank you. So I want to talk about trauma.
Ningependa kuzungumzia kuhusu maumivu.
It comes in many forms.
Inakuja kupitia mbinu tofauti tofauti.
Car accidents,
Inakuja kupitia ajali za barabarani, kutendewa vibaya, kutumiwa vibaya.
abuse. Part of my story
Miongoni mwa hadithi yangu mwenyewe,
is there was lots of physical abuse
na kwamba kulikuwa na kupigwa kwenye kimwili na kulikuwa na kutumiwa vibaya kiungono.
and sexual abuse starting very little.
Ilianza nikiwa umri mdogo sana,
And all of my brothers and I were all abused.
na ndugu zangu wote tuliozaliwa nao pamoja na mimi tulitumiwa vibaya kwa ngono.
I had a babysitter
Nilikuwa na dada wa kazi
whose husband was abusing me,
ambaye mume wake alikuwa ananitesa mimi
and she caught him.
na akamshika mara kadha wa kadha.
And instead of protecting him,
Badala ya kumlinda yeye, akanilinda mimi.
she protected me. She was 8 months pregnant,
Alikuwa na miezi 8 wa ujauzito
and he started to hurt her,
na akaanza kumpiga
and she told me to run.
na akaniambia mimi nikimbie.
And so I ran as fast as I could. I was about four.
Kwa hivyo nilikuwa kama miaka 4
And she did not leave that room.
na hakutoka kwenye hicho chumba.
He killed his own wife
Akaua mke wake mwenyewe na yule mtoto ambaye alikuwa hajazaliwa,
and their unborn baby to try to keep the secret
ili ajaribu kutunza siri ya kile alichokuwa akimfanyia huyo kwa ukatili wake.
of his abuse. She's the bravest person I've ever known, and I don't know her anymore.
Yeye ndiye aliyekuwa mtu jasiri kabisa ambaye nimewahi mjua, aliyenilinda mimi ili akauawa kwa sababu ananilinda mimi.
I don't know if she knew Jesus.
Sijui kama alikuwa anamjua Yesu wakati anakufa.
I hope so. Maybe I get to see her in heaven
Natumai labda nitakuja kumuona mbinguni katika maisha yake kwa kuokoa maisha yangu.
and hug her for saving my life. We were in contact with police officers,
Tulikuwa na makabiliano na kukutana na polisi wengi, wachungaji, walimu
pastors, teachers, And nobody saw.
Lakini hamna aliyeona.
Or if they saw, they didn't do anything.
Na kama waliona hawakufanya chochote.
Until I was a teenager.
Hadi nilipokuwa umri makamu,
And then I was taken away from my mom and put in foster care.
nikaondolewa kwenye ulinzi wa mama yangu, nikawekwa kwenye boma la orphanage.
But they did everything she did everything she was supposed to, so they put me back.
So akafanya kila kitu alichokitaka, tena nikarudishwa tena kule.
And she was still abusive.
Na pia bado alikuwa wakunitesa.
It messes with a child's mind to be abused,
Huwa inaharibu saikolojia ya mtoto anapoteswa na kutumiwa vibaya kwa uchanga wake.
because the person that is supposed to love you most
Kwa sababu yule mtu anayetakiwa kukupenda sana
pours their pain and their hatred on top of you.
anamimina uchungu wake na maumivu yake yote juu yako wewe.
She had her own history and her own abuse.
Come again?
She had her own abuse.
Yeye alikuwa na mfumo wake wa kutesa.
So I told you my family line, they kept moving south.
Nilikwambia mfumo wa ukoo wetu ukaendelea kusafiri kuja kusini,
And they settled, and her father became a Scientologist,
na baba yake mzazi akafanyika mwanasayansi, ambayo pia ni dini potofu ama mafundisho potofu kwenye safu ya rohoni.
which is a dangerous cult in America. They do evil things to children.
Wanafanya unyama na ukatili kwa watoto wachanga.
They manipulate their minds,
Wanatumia akili zao, wanaharibu ufahamu wa akili zao kwa ubaya,
and they fracture them on purpose.
na wanawaharibu na kuwatesa kwa kukusudia.
It is the worst kind of witchcraft.
Ni aina mbaya ya kutumia, ndio wanaotumia watoto kama mifano kwenye matibabu ya vitu vingine.
That's what my mom was raised by.
Hao ndio watu waliomkuza na kumlea mama yangu.
Brain research shows
Utafiti wa akili unaonyesha
that when we remember a traumatic event,
tunapokumbuka mateso tuliyopitia,
all the memories
kumbukumbu zote
are back here in the brain, in the back.
zipo nyuma hapa kwenye pituitary gland huku nyuma,
And everything up front
na kila kitu huku mbele huwa vinanyamaza,
goes quiet. And people cannot think straight.
na watu hawawezi wakawaza vizuri tena.
This is what it is to have a traumatic memory
Na hii ndio inayokuwa, hivi ndio inavyokuwa unapokuwa na maumivu, mfumo wa maumivu kwenye maisha.
where someone does not know where they are anymore
Mahali ambapo mtu amefika hajitambui, hajijui tena, hajui yuko wapi,
because they are stuck back in the memory.
kwa sababu kumbukumbu zao zimerejeshwa nyuma kwenye akili na hazitoki na hazing'oki.
This can happen through terrorist attacks,
Hii inaweza ikatumika kupitia mashambulizi tofauti tofauti kwa mtu husika,
assault, rape, abuse,
kubakwa, kulawitiwa, kufanyiwa ukatili,
loss of loved ones and safety when you're little,
kupoteza wapendwa wako wakiwa bado, ukiwa bado mngali mdogo, watu wako wanakufa ovyo ovyo,
experiencing serious illnesses like cancer.
huwa na magonjwa yanayotesa kwa muda mrefu kama saratani ama kansa.
Even loss of financial security can create trauma.
Hata kupoteza uchumi wako na ulinzi wako kiuchumi kwenye maisha na uchumi umezorota, inakuletea pia maumivu ya usongo wa mawazo.
Many women have birthing trauma
Wanawake wengi pia wana aina ya maumivu ya kujifungua,
because the beauty of birth is also dangerous.
kwa sababu uzuri wa kujifungua mtoto pia ni hatari sana.
And so often we think women should just get up
Kwa hivyo wanawake wanataka tu wanyanyuke na waendelee,
and keep going when their bodies are in pain and need to heal.
wakati miili yao ipo kwenye maumivu, wanahitaji utulivu wa kupona.
Most women in the world
Wanawake wengi duniani ambao wamewahi kuwa na ujauzito
that have ever been pregnant have had at least one miscarriage.
wamekuwa angalau na utapiamlo ama kutoa mimba kwa kutokutaka.
It's something we don't talk about enough.
Ni vitu ambavyo watu vizungumzi mimba kuharibika,
The pain of loss of children.
maumivu ya kumpoteza mtoto ambao hukumtarajia mimba imeharibika.
When we talk about grief,
Tunapoongea kuhusu maumivu,
the loss of child is above the loss of a spouse
kupoteza mtoto maumivu yake ni makubwa kuliko kupoteza mume wako au mke wako,
because they are innocent and sweet and special, and it's different.
kwa sababu wale watoto hawana kosa, hawana dosari, hawana chochote walichomfanyia mtu, wako ukimya. Kwa hivyo ule wali wao unakuumiza wewe.
Every time I talk to women in Kenya,
Kila mara ninapozungumza na wanawake kwenye nchi ya Kenya, ninapata haya maumivu ndani.
I find this pain that is often carried in silence.
Huwa inabebeka ndani mwetu kwa muda mrefu.
Trauma gets stored in our five senses.
Maumivu haya mazito huwa yanatunzwa ndani mwetu katika malango matano.
We see it, we smell it, we hear it, our bodies feel it.
Tunaiona, tunainusia, tunaisikia, miili yetu huhisi, na wakati mwingine ladha yake tunaisikia kwenye ulimi ya maumivu.
Sometimes we taste it. So it has to be reprocessed and fixed
Kwa hivyo lazima pia ichakatwe na itengenezwe upya katika hisia zetu zote tano.
in our five senses. We need comfort,
Tunahitaji pia upendo.
positive words,
Tunahitaji maneno mazuri ya kujenga.
safe affection.
Tunahitaji kuhakikishiwa ulinzi.
Usually the things that created the trauma,
Kwa kawaida vitu vinavyotengeneza mateso,
we need the opposite to happen to fix it.
tunahitaji ukinyume wake kurekebisha kilichosababisha yale maumivu.
But when you're touched in wrong ways,
Lakini unapoguswa katika njia isiyofaa,
it can be very hard to let someone touch you in right ways.
inaweza ikawa pia kikwazo wewe mwenyewe kuruhusu mtu kukugusa sehemu inayostahili kukuponya.
So even a hug can feel dangerous.
Kwa hivyo wakati mwingine hata mtu anapokubusu inaweza ikawa hatari kwako, kwa sababu kuna aliyekubusu akakuangamiza.
That was me for a long time.
Kwa hivyo hiyo ilikuwa ndani yangu kwa muda mrefu.
I have like this circle around me.
Kwa hivyo nilikuwa ni kama nimejiwekea mduara ndani ya karibu yangu, mtu asivuke.
Nobody, no touchy.
Hakuna mtu kunigusa kwa namna yote, hata kama ni rafiki, salamu yako ibaki huko huko. Hai.
And then I met my husband,
Lakini hapo nikapata akaja mume wangu.
and his love language is touch.
Lakini sasa lugha yake ya upendo ya mume wangu ni ile ya kugusa, na mimi nishajiwekea wigo, anafikaje humu ndani?
And he would stand right next to me.
Na angesimama tu karibu yangu.
You need to move over there.
Kwa hivyo mimi namwambia wewe sogea sogeaga huko, mimi hiyo lugha yako mimi siielewi.
And when I would get scared
Lakini wakati mwingine nilikuwa na hofu.
and feel like a child, because when your trauma is little,
Na wakati mwingine nilikuwa najihisi kama mtoto, maana maumivu yako yanapokuwa machanga, inapokuwa inafunguliwa,
when it's triggered, you go back to feeling little.
unarudi kujisikia wewe ni mdogo sana.
And he would say, put your head on my chest and listen to my heartbeat.
Lakini angeniambia weka kichwa chako kwenye kifua changu, alafu sikiliza mapigo ya moyo wangu.
And I would go, no, I don't want to do that.
Alafu ninamwambia mimi sitaki kufanya hivyo bwana.
No touchy.
Hii hamna kugusagusana bwana, wewe usinizoee.
But that's what I needed. I needed to heal.
Lakini hivyo ndivyo nilivyohitaji. Nilihitaji kupona.
I needed his safe words.
Nilihitaji maneno ya uhakika wa usalama.
I needed safe touch.
Nilihitaji kuguswa kwa mguso wa usalama.
I learned to heal
Nilijifunza kupona
by embracing the safety
kwa kukumbatia ule usalama
of the thing that broke me.
kwa vitu vilivyonivunja mimi.
It takes practice
Inachukua mchakato na process ndefu.
and very patience from the other person.
Na pia inahitaji uvumilivu kwa yule mtu mwingine wa pili kukuvumilia ndio upone.
I'm going to be very blunt because you're all grown-ups.
Nitakuwa muwazi sana kwa sababu hapa hamna mtoto wa chekechea, hapa kia watu tumekomana tumekubuu.
Loving my husband as a woman
Kumpenda mume wangu kama mwanamke ilikuwa ngumu sana.
was very difficult. It took a lot of patience.
Ilihitaji uvumilivu zaidi.
He had to know me well enough
Ilimgharimu anijue, anitambue vizuri sana, ili awe na uvumilivu kunivumilia mimi hadi nipone,
and to be patient enough to create safety,
ili anitengenezee usalama ndani yangu, hakikisho,
to never take,
ili asije kanidhulumu tena akanichukua tena akanirudisha kule,
but to wait for the gift.
ili ni asubiri ile zawadi,
Because free will
kwa sababu hiari ya moyo
is stolen from sexual abuse survivors.
huwa inaibiwa wakati wa kubakwa.
So the first thing that has to happen
Kwa hivyo kitu cha kwanza kinachotaka kufanyika ni ile hiari kutoka ndani na haki ya kusema hapana ama nisubiri, siko tayari.
is free will, the right to say no or not yet, has to be restored.
Lazima hiyo hakikisho lirejeshwe kwako.
And now things are good
Na sasa mambo yako vizuri, kwa sababu kweli alikuwa mvumilivu Na alivumilia.
because he was patient and kind.
Sijui kama ungekuwa wewe ungevumilia jamani, wana wanga.
There are lots of people in our lives.
Kuna watu wengi kwenye maisha yetu,
And the thing about the church
na vitu kuhusu kanisa
is the fruit of the Spirit is what?
ni ya kwamba ni tunda la Roho ni nini?
Love, joy, peace, patience, gentleness,
Upendo, furaha, amani, uvumilivu, upole, uaminifu, uzuri,
faithfulness, goodness, self-control,
kiasi.
not other control,
Sio ile kudhibiti mtu kwenye na unavyotaka wewe, kujidhibiti mwenyewe, kiasi cha mwenyewe.
self-control. When we offer that to each other,
Tunapoitoa ndani mwetu na kuwapa watu wengine,
we create natural healing from trauma.
tunatengeneza uponyaji asili kwa kila mmoja kwa mwingine.
Those gifts of the Spirit are so powerful.
Hizo karama za Roho Mtakatifu zina nguvu sana.
They minister to the mind.
Zinahudumia pia afya ya akili, zinazungumzia afya ya moyo,
They minister to the heart. They even minister to our bodies.
na pia inahudumia pia miili yetu.
I see my Kenyan sisters from last year, and the first thing I want to do is give them the biggest hug.
Ninaona dada zangu niliokutana nao mwaka jana, ninapowaona hivi ninajisikia ndani angalau kuwabusu ni kwenye furaha.
And there is the joy of sisterhood,
Kuna ile furaha ya udada na kufumbato lao, useme amina.
of embrace. There's an exchange in that.
Kuna badiliko katika hilo.
It is a gift and a present.
Kuna kipawa na karama na zawadi ndani yake.
I find sometimes that brothers and sisters, instead of offering the gift,
Ninapata wakati mwingine, lakini ndugu na wadada, badala ya kuitoa ile karama, wanakuja na aibu ama kushtakiwa mashtaka ama hukumu.
come with shame or accusation or judgments. And so we see the crown on my... Molly, come here for a second.
Nyoma dadangu njoo hapa kidogo.
So if I see Molly, who is dear to me,
Kwa ninapomwona Mali ambaye ni rafiki yangu,
but if I judge her or compare myself to her,
lakini kimhukumu ama nijilinganishe mimi na yeye,
I take her beautiful crown that Jesus put on her head
ninakuwa ninaondoa ile taji nzuri ya heshima imewekwa kwake na ninaivunja, naitoa
and I knock it off instead of valuing it.
badala ya kuithamini.
So if I see something in my sister that I think needs to be fixed,
Nikiona kitu ndani ya dadangu ambacho ninaona kwamba kinahitajiwa kurekebishwa,
instead I say, I love you.
badala yake namwambia nakupenda, wewe ni mtu wa thamani kwangu na niko kwa ajili kukusikiliza, na ninairekebisha ile taji yake,
You are precious to me. And I am here for you to listen. And I straighten her crown. And I trust the Holy Spirit to be the Holy Spirit.
na ninaamini kwa Roho Mtakatifu kuniongoza, aniongoze Roho Mtakatifu.
And that is how we restore our sistership
Na ndivyo tunavyorekebisha udada wetu ama ukaka wetu na ukaka wetu.
and our brothership.
Si upige makofi, kwani pia uombwe makofi.
So trauma creates a trigger response.
Kwa hivyo maumivu hutengeneza kidude ama socket ya kuweka oni na ofu.
I told you the front part of the brain,
Nilikwambia sehemu ya mbele ya akili ya mtu, ya uso wa mtu, huwa inanyamaza wakati wa mateso.
it goes quiet. And the emotions
Na zile hisia zote za mwili ambazo zinaingia kwenye katikati ya ubongo
that's in the middle, it lights up like a Christmas tree.
huwa zinainuka kama mti wa Krismasi na inatawala ufahamu na akili yote.
And it takes over the mind. And there's this spot in the back of our brain.
Na kuna eneo kwenye nyuma ya kichwa chako
It's called the amygdala.
inaitwa ile medula.
I think it's Latin, but it sounds like Swahili to me.
Ni Kilatino lakini kinaonekana kwangu ni kama Kiswahili.
It is called the reptilian part of the brain.
Inaitwa reptilian part of the brain. Sehemu ya akili inaitwa reptilia.
God created it on purpose.
Mungu aliumba na kusudi.
So when we see the murder kitty, the lion,
Kwa hivyo tunapoona vitu kama mtoto anadanganya, tunakimbia.
we run. Or fight if we want to survive, if we have to survive.
Ama kama unataka kupigana ama mtu anakuja kupigana, lazima ukimbie, maana unataka kuishi.
I tell everyone, I want to cuddle a lion.
Mimi ndio naambia mtu, mimi nataka nikumbatie simba namna hii.
And they say, you're crazy.
Wewe utafanyika kitoweo.
I I'm like, it's so fluffy.
Kwa maana inatisha, lakini haleluya.
Surely it won't bite.
Kweli itaning'ata, kweli itaniuma.
Not me.
Sio mimi.
So it teaches us to survive.
Huwa inatufundisha namna kuishi kwenye mazingira magumu.
And it becomes like a big alarm system.
Kwa hivyo inafanyika ni kama alarm iliyowekwa kwenye mwili.
So it trains the body for survival.
Kwa hivyo inafundisha mwili namna kuishi kwenye mazingira yoyote.
But what God meant for good,
Lakini kile Mungu alichokitengeneza kwa ajili ya wema,
Satan always has a counterfeit.
kwa hiyo shetani muda wote anayo photocopy kwa ule wema Mungu aliyokusudia.
And the counterfeit is trauma.
Na nikwambie kinyume chake photocopy ni maumivu.
Because if he can train little children
Kwa sababu kama anaweza akawafundisha watoto wachanga
that the world is dangerous,
ambayo ya kwamba dunia ni hatari,
that their father is dangerous,
ya kwamba baba yake ni hatari kwake,
that their mother or their auntie or their uncle are dangerous,
ya kwamba baba yake au mama yake shangazi ni ya watu hatari.
then they will believe he is dangerous.
Kwa hivyo wataamini pia hata Mungu na yeye ni hatari.
They will not believe he is good
Hawatawahi muamini Mungu ya kwamba Mungu ni mzuri, ya kwamba na anawapenda.
or that he loves them. And that was part of my story, as I thought,
Na hiyo ndio ilikuwa baadhi ya hadithi zangu nilipokuwa mdogo.
if there is a God, he's mean
Kama kunaye Mungu, yeye ni mchoyo na yeye pia ni mkatili.
and violent. But when I was 18,
Lakini nilipofika miaka 18,
I was hit by a big semi-truck
kwa hivyo niligongwa na semitrela nzito na kamwili kenyewe.
in a little car. Yeah. Whap!
Na nilikuwa na gari ndogo. Sasa fikiria gari ndogo, mwili mdogo, nikapigwa na trela.
Yeah. I broke this elbow. You see the scar?
Kwa hivyo nikavunjika huu mkono wangu na mguu wangu chini kwenye kikiko na mguu wangu wa kushoto,
In my ankle. And this left leg. And I severed the artery, the main artery in that leg.
na ule mshipa mkubwa pia ukaharibika.
Collapsed my lungs.
Kwa hivyo mapafu yangu yakapasuka,
Busted my face.
nikaharibika uso wote mzima.
Jesus put it back together.
Yesu akarejesha tena vizuri, akanipamba kama bibi harusi.
But I shouldn't be here.
Lakini nisingelikuwa hapa.
Tom is a firefighter.
Thomas ni mzima moto
And my friend Stacy's a nurse.
na ndugu yangu Stacy ni nesi.
How often do people survive those kinds of accidents?
Je, ni mara ngapi watu wanaishi kutokana na hizo ajali kama hizo?
The firefighters in the little town where the accident happened
Amesema ni. Na wale wazima moto walio kwenye mji mdogo niliokuwa namzunguka
got the jaws of life, this big machine
walichukua mashine makubwa haya
that pulls the car apart.
ambayo lina breakdown zinazovuta magari.
2 weeks before my accident,
Wiki mbili kabla ya ajali yangu
they would not have been able to cut me out of the car.
wasingeweza kunikatakata kunitoa ndani ya gari niliyokuwa imepata ajali.
Sometimes we think, well, Jesus could have stopped the accident altogether.
Wakati mwingine watu tunajihoja kwamba Yesu si angesimamisha tu ajali, angezuia ajali isifanyike.
And he could have.
Na angefanya,
He chose not to.
lakini Yesu akaamua asifanye.
But he provided the jaws of life
Lakini akapeana sasa vifaa vya uzima
2 weeks before my accident.
wiki mbili kabla ya ajali yangu.
And then I was in a coma for 4 days.
Nikawa kwenye koma sijitambui siku 4.
The week before my accident,
Juma moja kabla ya ajali yangu
I bought myself a Bible.
nikajinunulia Biblia.
And I said, I'm going to be a Christian.
Nikajiambia mwenyewe nitakuwa Mkristo.
Just a decision.
Hiyo tu yalikuwa maamuzi yangu.
And when I woke up,
Na nilipoamka
I felt the peace that passes all understanding.
nikasikia amani ipitayo fahamu ya mwanadamu.
Because I believed in Jesus,
Maana niliamini ndani ya Yesu,
but I wasn't sure about the Father.
lakini sikuwa na uhakika kuhusu Baba. Sikiliza vizuri, niliamini ndani ya Yesu lakini sikumwamini Baba. Sijui umeelewa hapo? Alimwamini Yesu lakini hakumwamini Baba. Yes.
Sometimes people need to get to know the Trinity in parts
Wakati mwingine watu ni muhimu kujua umoja ule wa uungu katika vipande vidogo vidogo kwa sababu ya maumivu.
because of pain. The Father seemed angry to me,
Kwa hivyo mimi baba alionekana kama mtu aliye na hasira kwangu,
or like he would just leave like my dad did.
ama angeondoka tu kwangu asiniumize.
Can you hear how we project our pain onto him?
Unaona namna tunavyotoa maumivu kwetu tunayaelekeza kwa Baba Mungu.
So when I woke up, I felt that peace.
Kwa hivyo nilipoamka asubuhi nikasikia ile amani.
And I said, Baba?
Na nikasema Baba.
Except I said Father because I didn't know Baba yet.
Oh, sasa sikujua Baba tena ni yupi.
I'm still learning Swahili.
Bado ninajifunza Kiswahili.
And I said, Baba, why didn't you take me home?
Nikasema, kwa nini Baba hukuniondoa nikaenda tu nyumbani nikafa?
I have already had a very hard life.
Nimekuwa na maisha magumu tayari Baba.
And I was only 18.
Na nilikuwa na miaka 18 peke yake.
And he said, I have so many other things for you to do.
Na akaniambia ninayo mambo mengine mengi sana kwa ajili yako ya kufanya.
It was the first time I heard the tangible voice of God.
Ndio mara ya kwanza nilihisi sauti ambayo ina mguso ndani yangu na hisia ya mguso ndani yangu.
And I'm a little bit ornery.
Come again?
I'm a little, what's a good word that we can change it to ornery? Stubborn. I'm a little stubborn.
Mimi pia ni msumbufu kivyangu.
That's probably one of the gifts of trauma. It helps with stubborn sometimes.
Na hiyo ni mojawapo ya karama ama kipawa kinachotokana na maumivu. Unakuwa mtu msumbufu maana hutaki kusumbuliwa usije ukarudi kwenye maumivu.
And I said, fine.
Nikasema sawa,
Here's the deal.
hapa ndio tutakubaliana.
He's very kind to me when I talk to him.
Yeye baba ni makini sana napoongea na yeye. Yeye ni wa upendo sana.
I said, I will go anywhere
Nikamwambia nitaenda popote na nitafanya chochote
and do anything and be anyone you want me to be.
na nitakuwa yeyote yule unayemtaka mimi niwe.
But you are not allowed to leave.
Lakini wewe huruhusi kuondoka.
He's not a leaving God.
Yeye sio Mungu anayewaacha watu.
But I didn't know that, so I just had him make a promise he had already made.
Kwa hiyo mimi sikuyajua hayo. Kwa hivyo nilikuwa nafanya tu ahadi ambayo mimi sikuielewa hata ahadi yenyewe.
I tell you all of this
Ninakwambia haya yote
because I'm standing because of Jesus.
ninasimama kwa sababu ya Yesu Kristo.
I'm standing because of the Father.
Ninasimama kwa sababu ya Baba.
I'm standing because of the Spirit.
Ninasimama kwa sababu ya Roho Mtakatifu.
I needed a lot of different kinds of healing.
Nilihitaji aina tofauti tofauti ya uponyaji.
I needed my church,
Nilihitaji kanisani kwangu,
brothers and sisters in Christ,
ndugu na bwana dada katika Kristo,
surrogate fathers like Tom.
mababa wa mazingira kama Tom.
I needed counseling.
Nilihitaji pia ushauri.
I needed medicine.
Nilihitaji dawa.
I needed a lot of different ways to heal.
Nilihitaji mbinu tofauti tofauti za kuponya.
But when it all came down to it,
Lakini nilipokuja katika yote ujumla wake,
every step of healing
kila hatua ya uponyaji
was ordered by the Trinity.
ilikuwa inatimizwa na mafundisho,
Because the Trinity is good.
kwa sababu kupitia yale mafundisho ni ya muhimu.
And the Trinity has good things for you.
Na katika utatu ule una umuhimu kwako.
So if you want healing for trauma,
Kama unahitaji uponyaji kwa ajili ya maumivu,
I have a gift in praying for trauma.
mimi nina karama kuombea kwa ajili ya maumivu watu walioumia.
That's what we're going to do. And if you want healing, you want to stand in the gap for someone else like we did for addiction,
Na kama unahitaji uponyaji na ungependa kusimama kwa niaba ya mtu mwingine aliyeumia,
we want to pray for your people.
tutakuombea pia.
Because when Africa heals from its trauma
Wakati Afrika itakapopona kutoka kwenye maumivu yake ya kale
and unifies under the Trinity,
na ikaunganika katika umoja kusudia,
the world will not be able to stop what is coming.
dunia haitasimamisha ama kuzuia kitakachotokea kwenye bara la Afrika,
Because you will change the face of this planet.
kwa sababu mtabadilisha sura ya ulimwengu wote mzima.
All right, let's pray. Where's my people?
Naomba tuombe.
Where did our people go? Restroom.
Watu wameenda wapi?
Let's start here.
Tupunguze kutembea tembea.
So I'm going to teach you a prayer real quick, actually. Let me do this. I'm going to teach you a prayer for your brain.
Nitakufundisha aina fulani ya ombi kwa sababu ya afya ya akili.
So you're going to start by putting your hand on your forehead,
Hebu tusimame, kila mmoja weka mkono wako kwenye upaji la uso
where all your thinking is.
na kile unachokiwaza,
And you're going to say, Father, Jesus, Holy Spirit, I invite you
na utasema Baba Yesu, Roho Mtakatifu, ninakukaribisha
to restore all of my thinking,
kurejesha kila mawazo yangu,
to break down any lie
Kuondoa kila uongo.
To show me where I do not see you
Unionyeshe ni wapi sikuoni katika uzuri wako.
in all of your goodness. I invite you to rewire my brain
Ninakuomba uje utengeneze tena akili yangu
for wholeness,
katika
for completeness, for shalom.
kwa utimilifu, kwa shalom, kwa amani.
Over my emotions, top ahead.
Juu, shika juu ya kichwa chako, juu ya kichwa cha juu sasa, juu ya kichwa chako.
I will not
Mimi sita
have my emotions
have my emotions rule my life.
rule my life. They are important, but they are not in charge.
They are important, but they're not in charge.
I will validate them, but I will not work for them.
I will validate them, but I will not work for them.
Holy Spirit, Jesus, Father God, I invite you to rewire my emotions,
Holy Spirit, Jesus, Father God, I invite you to rewire my emotions,
how they impact my body, how they impact my relationships. I invite you to make them holy, to only express in the right ways.
to only express them in the
Back of your brain. Alarm system, I command you to come under the authority
to come and
of the Trinity, of your Creator.
of the Trinity, of the Creator.
You may not fire false alarms.
You may not fire false alarms.
I break trauma.
I break trauma.
I break partnership with trauma
I break partnership of trauma off of my mind, off of my body, out of my spirit, out of marriage, out of how I parent,
off of my mind, off of my body, out of my spirit, out of marriage, out of how I parent, out of how I am a brother or a sister.
out of how I'm a brother or a sister.
I invite you to restore
I invite you to restore
everything in my body, my mind, and my spirit to function on earth as it is in heaven.
everything in my body, my mind, and my spirit to function on earth as it is in heaven.
If you would like individual prayer
Kama ungependa maombi binafsi
about anything that came up for you,
juu ya chochote ambacho kimekuja juu yako, kimekutokea, ningependa uje tuombe pamoja na wewe.
I'm going to invite you to come and pray with us.
Umepita haya maumivu ya ndani na kuna mahali mateso haya yamekusababishia utumwa. Njoo kwa neema ambayo ipo hapa, Bwana aweke neema ya juu yako, uondokane na hayo maumivu. Unaweza pia ukamjua mtu mwenye amepitia maumivu, njoo usimame kwa niaba ya mtu mwingine pia ambao unamjua amepitia maumivu na ni vigumu yeye kuyaacha. Karibu, karibu, njoo. Tumepita mateso mengi, tumepita maumivu, tumetumiwa vibaya. Njoo, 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 watakuja wataomba na wewe.
Kweli watu wakaribie. Yes.
Njoo, usiogope. Kama sio wewe, una ndugu yako ameteswa, ametumiwa vibaya, ana maumivu ndani, anamsumbua, hana namna ya kuongea, hana mtu wa kuongea na yeye. Njoo simama kwa niaba yake. Njoo. Njoo simama kwa niaba yake. Wengine ni watoto wako, wengine ni ndugu za mume wako, wengine ndugu za mke wako, wamepita majanga mazito, wameshindwa kuachia katika mioyo yao. Njoo simama kwa ajili yao. Wengine wetu tumepita changamoto za ndoa, kusamehe imekuwa nzito, umetumiwa vibaya, unaogopa kusema. Njoo simama kwa niaba ya mtu. Njoo. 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 Usichoke, njoo. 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 Ili kongamano linahusu uponyaji, njoo tupone. Hakuna watu wameumizwa kama wachungaji. Umelea watoto wa kiroho, wamekuwa, wamefanikiwa, wanakuacha, wanalitukana jina lako. Umeumia ndani, njoo. Njoo tuombe Mungu aondoe yale maumivu ndani. Njoo, njoo, njoo. Njoo, njoo. Njoo. Kuna watumishi wenzako pia wameongea machungu, wameongea mabaya juu yako. Kuna watumishi wenzako wamekupiga vita, moyo unaumia. Njoo, njoo, njoo. Njoo tuombe hiyo neema, neema hiyo ya kuondoa uchungu ikusaidie. Njoo, njoo, njoo. I surrender all to thee, my Vibaya, tumetumiwa vibaya na watu, mioyo inavuja. Njoo, hata kama ilikuwa kama mtoto, njoo. Zile kumbukumbu zinakuumiza, zinaumiza kizazi chako, njoo. Njoo tuombe pamoja kama watumishi.
I
Njoo, njoo tuombe pamoja kama watumishi. Karibu.
surrender, Lord. I
Surrender.
surrender, Lord. I surrender, Lord.
Mwingine huko hapa, kanisa limevunjika mara kwa mara, kila mara, mwaka linavunjika, miezi inavunjika, una maumivu ya kuvunjika kanisa lako vipande. Njoo, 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 njoo tupone, njoo tupone, njoo tupone, njoo tupone. I surrender all.
Surrender all.
I surrender. Wengine tumenyanyasika tukiwa watoto, tumelelewa na mama kambo, tumelelewa na baba kambo, hawakutupenda, hawakutufanyia nini. Hayo maumivu tunayapeleka kwa watoto wetu, maana mioyo ina uchungu. Njoo tuondoe uchungu, njoo, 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 njoo tuombe pamoja, njoo tuombe pamoja, njoo tuombe. Ya na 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 na, I surrender all. I surrender.
Jesus, oh, to thee,
Blessed Savior,
I
surrender.
Sing, I surrender all. I
Surrender
all.
I surrender.
I surrender all. Oh, Jesus, Lord, oh, to thee, my blessed Savior, I
Surrender all.
You are the Lord that healeth me. You are the Lord, my healer. You sent your word and healed my disease. You are the Lord. You are the Lord, my
Healer.
You are the Lord. You are the Lord that healeth me. Jesus. You are the Lord, my healer. Sent your word, Lord Jesus. You sent your word and healed my disease. You are the Lord, Jesus. You are the Lord, my healer. I am the Lord. I am the Lord that healeth me. I
am the Lord,
my healer. Yes, I sent my word.
I send my word.
My disease. I am the Lord.
Let's continue coming. It's a time of the altar call. If you need some healing, continue coming.
Yes, you Lord.
So there's something that we don't always think about.
Kuna kitu ambacho sisi huwa hatukiwazii siku zote.
Meech talked about physical trauma,
Dokta hapa alizungumzia kuhusu usumbufu wa mateso ya kimwili,
things that physically come at us.
vitu vinavyokuja kwetu kimwili,
But abandonment also carries a trauma.
lakini kukataliwa pia na kutupwa, kufukuzwa hubeba pia maumivu.
The absence of loving presence has a traumatic effect.
Kutokuwa na mtu wa kukupenda wakati ulipohitaji upendo pia ina aina ya maumivu yake kwenye maisha yako.
If you have been orphaned,
Kama umekuwa yatima
or if a parent left the home,
ama mzazi alikimbia kaacha nyumbani boma,
or you had a husband or a wife that abandoned you,
ama ulikuwa na mume au mke aliyekuacha,
that carries a trauma with it.
hiyo inabeba aina yake ya maumivu ndani ya moyo.
And we need to address that.
Tunahitaji pia kukabiliana na hilo.
If that is you,
Kama huyo ni wewe, njoo, naomba uje tuombe na wewe.
please come. We want to pray for you for that.
Njoo tuje tuombe na wewe.
Done so
Folks,
Ndugu zangu,
if you want to see change happen,
ukitaka kuona mabadiliko yakifanyika,
there's a way that we need to be the change we want to see.
kuna aina namna ambayo sisi ndio tunatakiwa kutengeneza aina ya badiliko tunalolitaka.
If you want things to be different,
Ukitaka vitu viwe tofauti,
it starts with you.
inaanza na wewe.
It starts with you.
Inaanza na wewe.
So make that effort. See, when you move forward to come up here,
Unapokuja mbele, kuja hapa mbele, kutoka kuja hapa mbele,
you make a choice in your will
unafanya maamuzi kwenye hiari yako
to choose to move toward God.
kuchagua kutembea kuelekea kwa Mungu.
It may be small,
Inaweza kuwa ndogo,
but it is a choice, and God will honor it.
lakini ni maamuzi na Mungu ataiheshimu.
So I encourage you.
Kwa hivyo nakutia moyo, tuna fursa hapa.
We have opportunity. Begin to be the change you want to see.
Anza kuwa badiliko unalotaka kuliona.
Just Lord.
Njoo, njoo. Umeachwa na mke, umeachwa na mume, wazazi walikukimbia ukiwa mdogo. Ulifiwa na dada yako uliyemtegemea, ulifiwa na ndugu yako uliyemtegemea. Imeacha maumivu fulani, pengo fulani ndani yako. Njoo. Kuna wengine tulianza huduma, wazee fulani wa kanisa ndio walikuwa tegemezi, watu walikuwa support wakubwa, ghafla akakuondokea. Maumivu ya huduma uliyoyasikia bado uko ndani yako. Njoo. Njoo kama mtumishi, tuombe pamoja.
I need you, Lord. I need you, Lord. I need you, Lord.
Njoo, njoo, njoo.
We need you, Lord. We need you, Lord. We need you, Lord. We need you, Lord. We need you, Lord.
Umezaa watoto pia, umri wako umefika, watoto wamefanikiwa, lakini wamekuacha we mzazi. Wamekuacha we mzazi. Unaumia, una watoto wana uwezo, lakini wamekuacha. Yale maumivu ya kuacha na watoto hawakusaidii, lakini unasikia wanafanikiwa. Ni maumivu mazito. Njoo tuombe pamoja na wewe.
Lord. We need you, Lord. We need you, Lord Jesus.
Pia kuna maumivu ya kushindwa, umezaa watoto wameshindwa kufanikiwa kwenye maisha, inakuumiza pia kama mzazi. Njoo tuombe pamoja pia na wewe.
We need you, Lord. We need you, Lord. Lord, I need you, Jesus. I need you, Lord. I need you, Lord. Yes, Jesus. I need you, Lord. We need you, Lord Jesus. We need you, Lord. I need you, Lord. I need you, Lord. Lord, we love you, Lord. We love you. Yes, Lord, we love you. We love you, Lord. Jesus. We love you, Lord. Lord, we love you, Lord Jesus. We love you. Lord, we love you, Lord. We love you, Lord. We love you, Lord Jesus. We love. We need you, you need you, Jesus. We need you, Lord. This is the Father, we need you, Jesus. We need you, Lord. We need you, Lord. We need you, Lord Jesus. We need you, Lord. We need you, Lord. We need you, Lord. Lord, we love you, Lord. We love you, Lord. Love you, Lord. We love you, Lord. Jesus, we love you, Lord. Oh, we love you, Lord. We love you.
Yes, Jesus.